Tume ya Taifa ya Uchaguzi imesema ipo kwenye hatua za mwisho za maandalizi ya mazingira ya kupiga kura kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu, ikiwaonya wagombea wanaotumia lugha za matusi na kashfa kwenye mikutano yao ya kampeni. Lawrence Lisekeli na taarifa zaidi kutoka Arusha.
Mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi Dr. Wilson Mahera ametoa kauli hiyo alipokuwa anazungumza na waandishi wa habari jijini Arusha, na hapa anaeleza jinsi maandalizi yanavyoendelea.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndio yenye mamlaka ya kisheria ya kutangaza matokeo ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Siku ya uchaguzi bado. Hivyo tume inawaonya wagombea kutopotosha Watanzania na kuwajengea taswira kwamba wameshashinda, na wakati uchaguzi na tarehe ya uchaguzi bado, na anayetangaza matokeo ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sio mgombea mwenyewe. Haya ni mambo ya ajabu sana. Na kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi itawaibia kura, huo ni uongo na uzushi na kutaka kuleta taharuki kwa wananchi.
Kuhusu wagombea wanaodaiwa kukiuka taratibu kwa kutoa kashfa, lugha za matusi na kutoa tuhuma zinazodaiwa kutokuwa na ukweli, Dr. Mahera anasema.
Katika kusimamia na kuratibu kampeni za wagombea na hasa wagombea urais, tume imekumbana na changamoto kutoka kwa baadhi ya wagombea kiti cha rais za kutoheshimu sheria, taratibu na maadili ya uchaguzi, ikiwemo baadhi ya wagombea kutumia maneno ya kukashifu wagombea wengine, lakini pamoja na kuikashifu tume yenyewe. Pia kutoa taarifa zisizo za kweli zenye lengo la kuleta taharuki na uzushi miongoni mwa Watanzania. Kuna baadhi ya wagombea katika kampeni zao tayari wanajiona kwamba wameshashinda na kuaminisha Watanzania kuwa wasipotangazwa basi Watanzania waingie barabarani kuvunja amani. Hili ni kosa kubwa la kuvunja sheria na kuvuruga amani ya nchi yetu, kwa sababu uchaguzi wa nchi yetu unaongozwa kwa kufuata misingi ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria zile mbili za uchaguzi, maelekezo na kanuni na maadili ya uchaguzi.
Aidha, Dr. Mahera anataja idadi ya watu waliojiandikisha na kukidhi vigezo vya kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika Oktoba 28 mwaka huu.
Imeshaandaa daftari la kudumu la wapiga kura lenye wapiga kura wapatao 29,188,347. Lakini pia Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekwisha andaa vituo vya kupigia kura vipatavyo 80,155. Lakini tayari Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeshalichapa daftari la kudumu la wapiga kura na kulisambaza katika majimbo yote pamoja na orodha ya wapiga kura kwa kila kituo na nakala mbili.
Kutoka Arusha, Lawrence Lisakeli wa ITV.